Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. My Valentine wako amekufanyia nini? Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akipokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake Zuchu, jambo ambalo limempelekea dada wa taifa au Mange Kimambi kuja kutia neno baada ya kutazama video hii. Dada yeye kupitia ukurasa wake huu alikuja akaposti video ambayo nitakusogezea hapo, video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akipokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake Zuhura, akipokea zawadi kutoka kwa My Valentine wake ambaye ni Zuchu. Dada akaja akatia maoni yake akisema kwamba sasa hapo sielewi, sijui ni kweli Zuchu kampa zawadi au la. Sasa hapo sielewi, sijui ni kweli Zuhura au Zuchu kampatia zawadi au la. Kisha akaweka emoji za kucheka. Kisha akamalizia kwa kusema kwamba ila haya mambo haya, kaka yenu kanunuliwa iPhone 15 Pro Max. Diamond Platnumz kanunuliwa iPhone 15 Pro Max. Kisha akaposti moja ya video hii hapa.
Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na ile.
Ah, mpenzi wako.
Aloandaa hivi na yeye viandaa hivi.
Ah, mimi.
Nani mpenzi wangu? Amefanya hivi nani? But this means a lot to me because it came as a surprise. I didn't even expect.
Na fikiria umetazama tena video hiyo kwa mara nyingine baada tu ya Mange Kimambi kuja kutia neno lake akizungumza kuhusiana na zawadi hii kutoka kwa Zuhura kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini dada yeye ana mashaka na zawadi hii. Je, huenda ni kweli Zuchu ndo kamzawadia zawadi hii au la hasha? Diamond Platnumz akajizawadia mwenyewe na anadai amezawadiwa na mpenzi wake. Ndio maana anasema kwamba sasa hapa sielewi, sijui ni kweli Zuchu kampa zawadi au la. Akaweka emoji za kucheka. Ila haya mambo haya, kaka yenu kanunuliwa iPhone 15 Pro Max. Kisha akawachia walimwengu waandike maoni yao. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake kupitia ukurasa huu akisema kwamba wewe unasoma komenti hii, siku ya leo ikawe yenye baraka na mafanikio kwako, amen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamna jamani, wenzenu wananukia pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sio mtabiri wala nini, lakini inavyoonekana kaka yenu kajizawadia. Huyu sasa anaungana na Mange Kimambi, anasema inavyoonekana kaka yenu amejizawadia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona sauti ya yule video vixen wa mapozi, mbona sauti hiyo ni kama ile ya video vixen wa mapozi, au ndo akampatia zawadi? Haya mambo kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni nini hauelewi hapo jamani, nini ambacho huelewi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa matikiti gani mpaka anunuliwe zawadi, anaturusha roho, anaturusha roho tu. Kwa matikiti gani mpaka anunuliwe zawadi, anaturusha roho tu. Lakini mbona kama alitaka kusema baby, unaweza kuamini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hao ni wapenzi au mimi yule mama ndo sikumsikia vizuri? Kwani hao ni wapenzi au yule mama mimi ndo sikumsikia vizuri? Yani hapa anazungumziwa ni mama Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alikuwa hana au watoto wake wenyewe wanachezea hizo, lakini naomba sidhani hizo ni comedy tu. Sifikirii kama Zuchu ameweza kumnunulia simu Diamond Platnumz. Hafikirii hilo na wala hawazi kama ni kweli Zuchu ameweza kumnunulia Diamond Platnumz, ameweza kumnunulia Diamond Platnumz, ameweza kumnunulia Diamond Platnumz simu, sidhani na wala sifikirii. Moja kati ya wadau ambao wameandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Mange wakizungumzia kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi ameandika akiwa na mashaka na zawadi hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kupewa na mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Mange amekuwa na mashaka sana na mashabiki, baadhi ya mashabiki wamekuwa na mashaka na hili, wakidai ya kwamba hawafikiri kama ni kweli, hawazani kama ni kweli Zuchu amefanya mambo hayo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.